Limebuniwa kuangazia changamoto zinazokumba sekta ya sukari humu nchini. Jopokazi hilo limetokana na agizo la Rais Uhuru Kenyatta wakati wa sherehe za kuadhimisha siku ya mashujaa katika kaunti ya Kakamega, alikoagiza wakulima walipwe deni lao la miwa takriban shilingi bilioni 2.6.
Wakulima wa miwa watasubiri zaidi kabla ya kulipwa madeni yao ya miwa takriban shilingi bilioni 2.6. Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri amesema serikali mwanzo itafanya ukaguzi kubaini wakulima halisi kabla ya malipo kutolewa.
We want to establish whether these farmers also owes factories money. So that is already going on. We sent letters last week. The committee is already constituted, and I expect them to be on the ground on Monday.
And the money should be availed from the Treasury. The president already committed 2.6 billion, the farmers' arrears, which we should be able to pay.
Sekta ya sukari nchini imekuwa ikififia kila kukicha, Rais Uhuru Kenyatta akitoa agizo kwa jopo kazi kubuniwa kuangazia jinsi ya kufufua sekta hiyo.
I direct the Ministry of Agriculture and the National Treasury to immediately put in place a framework to pay sugarcane farmers, but after auditing the 2.6 billion Kenya shillings, which is the outstanding amount owed to them by public sugar factories. Na hiyo pesa ilipwe mkulima, isilipwe watu ambao wataenda kuingiza pesa hiyo kwa mifuko yao.
Na hii leo jopo kazi hilo lilizinduliwa rasmi, Mwangi Kiunjuri na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya wakiwa wenyekiti wa pamoja, baraza la magavana likiwasilishwa na magavana Anyang' Nyong'o wa Kisumu na mwenzake wa Migori Okoth Obado na mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe miongoni mwa wengine.
The objective of the task force is to identify the challenges and give recommendations of lasting solutions to address problems bedeviling the industry and offer practical solutions which would address the industry's competitiveness.
I think lives depend on this. An entire region and the country's economy depends on this. So we want to wish you well.
Jopo kazi hilo litachapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali siku ya Ijumaa, ambapo litavalia njuga majukumu yake na kwa muda wa siku 30 kutoa ripoti ya suluhu na mapendekezo ya kufufua sekta ya sukari. Jeff Kirui, KTN News.
Vurumai lilishuhudiwa mapema hii leo katika bunge la kaunti ya Homa Bay baada ya kundi moja la